Naleta idea za kimungu. Na nikasema utajiri sio kusoma sana, utajiri sio kuwa na degree nyingi, utajiri sio kuwa na fedha, utajiri ni idea inayokuja kwenye akili yako. Mungu anaweza kukupa wazo moja tu ikachange historia yako na familia nzima. Na ndio maana ni sharti uwe na life book yako, kitabu cha maisha. Andika kila kitu kinachokuja katika maisha yako, andika. Andika planning yako kwa ajili ya maombi yako. Unajua unaomba kwa fujo, that is why hauna ushuhuda. Unatakiwa kujua kwamba Januari nitaombea kitu fulani. Umeandika kwenye diary yako na unasema nitakuwa naomba kila siku, nitaomba masaa kadhaa. Wakati una plani vitu kama na hivyo, vinasababisha kwamba wewe katika maisha yako utavisoma, utavifanyia kazi na vitatokea katika maisha yako. Maisha without planning ni maisha ambayo haina ushindi wala mafanikio. Tunaomba vibaya na tunatembea. Roho Mtakatifu atumiki kama unavyotumika wewe. Roho Mtakatifu anatumika kwa ratiba uliopatana naye. Haleluya. Na kuplani sio kwa sababu tu umesoma. Hata kama kusoma unajua kuandika. Andika kila kitu kinachokuja kwenye akili yako. Maana kile kinachokuja kwenye akili yako kama hujakielewa leo, kesho utakielewa. Andika nyumba ya ndoto yako, andika huduma ya ndoto yako, andika familia ya ndoto yako, andika biashara ya ndoto yako, the way unavyosikia, alafu unakuwa unaisoma kila mara, mwisho wake itafikia kutokea katika maisha yako. Tatizo ni kwamba una kumbukumbu. Tatizo ni kwamba una chochote unachokiandika. Tatizo kwamba kichwa chako kiko empty. Sikiliza, Mungu atembei na watu ambao hawana maono. Ajenda yako ni maono ulionayo, ni mipango ulionayo katika maisha yako.
Amen.
Ukristo bila ajenda ni Ukristo ambao utashindwa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Ni Ukristo ambao una mafanikio.
Amen.
Kuanzia hii semina inakuja, tafuta ukanunue diary yako. Anza tu kuplani kwamba wiki hii nitaomba mara tatu. Anza tu kidogo kidogo. Mambo makubwa wanaanza madogo. Anza kidogo kidogo tu, utaona kwamba kila kitu ambacho unakipractice muda wa siku 30 kinageuka kuwa tabia ya maisha yako. Unanielewa ninachokisema?
Amen.
Ukibeba kitu kimoja unakifanya kwa muda wa siku 30 bila kukata, unapambana. Ukishatimiza siku 30 kinarudi kinakuwa tabia ambayo inakaa katika maisha yako. Na ndio maana unatakiwa kujifunza.
Amen.
Tukasema ajenda ya tatu ambayo tunazungumzia ambayo inaitwa ajenda za siri. Ajenda za siri tunasema kwa nini za siri? Nikasema ajenda ya Mungu iko wazi. Maana Biblia inasema kwamba yaliyofichwa ni ya Mungu, yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na watoto wetu milele. Huyo ni Kumbukumbu la Torati 29:29 anaongea hivyo.
Amen.
Ina maana kila kitu Mungu ambaye anataka kukifanya huwa anakiweka wazi. Sema amen.
Amen. Amen.
Unajua katika ulimwengu wa roho hakuna siri. Hata wachawi wanajua kama Mungu atafanya kitu juu ya maisha yako.
Amen.
Hata wachawi wanajua kwamba kuna mtoto anaenda kuzaliwa kwenye familia yako. Wanajua yule mtoto anakuja kwa ajenda ya Mungu. That is why wanapiga, wanazuia usipate mtoto. Wanazuia kwa sababu wanajua ile kazi utakayoipata ni kazi inakuja kutimiza ajenda za Mungu katika maisha yako.
Amen.
Lakini Mungu kwa sababu yakishasema ndio, hakuna atakayesema hapana. Na Biblia inasema kwamba yale ambayo hayakuingia sikioni mwa mwanadamu, hayakupanda katika moyo wa mwanadamu, ambao hata mwanadamu hakuyaona, yale ndiyo ambayo Mungu ametupangia sisi.
Amen.
Lakini baada ya kutupangia ametufunulia kupitia Roho Mtakatifu. Ina maana ajenda ya Mungu juu ya maisha yako iko wazi.
Yes.
Na Biblia inasema Mungu hawezi kufanya jambo lolote bila kujulisha watumishi wake manabii. Ina maana Mungu anafunua kile planning ya kile alichokiplan. Ile ajenda iko wazi. Lakini ajenda za siri, na wewe kile unachokiplan kwa ajili ya maisha yako kinatakiwa kiwe ni ajenda ya siri. Unatakiwa kuficha vitu vyako, unatakiwa kuficha maono yako, unatakiwa kuficha idea inayokuja ndani ya maisha yako.
Amen. Amen.
Sio kila mtu utashare naye idea yako.
Amen. Yes.
Unaweza kugawa utajiri wako, unaweza kuuza urithi wako.
Yes. Yes.
Watu wengi wanafikiri urithi kutoka kwa Mungu ni mpaka Mungu ampe mamilioni. Mungu afanye hivyo. Biblia inasema watu wale katika shida zao walimlilia Bwana, naye Bwana akalituma neno.
Amen.
Mungu visitation yake, kuna neno analolituma katika moyo wako, kuna neno anaosema na wewe, na kupitia lile neno ndimo atakamopitia, na ndio itakuwa mwanzo wa kuinuka kwako na kuishi baraka za kimungu.
Amen. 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 Amen.
Usishare maono yako na kila mtu.
Usishare idea zako na kila mtu, na wewe pia uwe na agenda za siri juu ya maisha yako. Acha watu waone matokeo ya kile ulichokuwa nacho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilisema juzi, hii microphone inayozungumzia nayo hapa, hii microphone haikushuka mbinguni. Kuna idea, kuna picha ilikuja ndani ya kichwa cha mtu mmoja, akalala nayo, akaamka nayo, akatembea nayo, lakini siku ilipofika aliitengeneza ikawa microphone, na leo inamuingizia mabilioni ya fedha. Hakuna tajiri yeyote aliibuka tu. Kila mtu anaitwa tajiri, kuna idea iliingia ndani ya kichwa chake, kuna neno iliingia ndani ya kichwa chake. That is why kila kinachoingia katika maisha yako unatakiwa kukiandika, unatakiwa kuwa na agenda.
Yes. Amen.
Andika, hata ni vitu usivyovielewa leo, kesho vitaeleweka tu.
Amen.
Wewe kila, sikiliza, usipoandika vitapotea, na vikishapotea vinaenda milele. Kuna mambo mengi yalikuja katika akili yako na ukashindwa kuiandika mpaka leo. Sasa kuna siku nilikuwa nasikia kitu, kuna siku kuna kitu kilikuja, lakini mpaka sasa kishapotea, kimepita. Ungeandika kisingelipotea.
Amina.
Na maana Mungu alimwambia Musa, andika kwenye vibao. Ina maana andika agenda yako. Nimerudilia ili niingie kwenye kipengele kingine, lakini najisikia kusisitiza kwamba mafanikio yanakuja, lakini you must have a plan. Unatakiwa kuwa na mpango, unatakiwa kuwa na agenda juu ya maisha yako, na ujue ya kwamba unapokuja duniani umekuja kwa ajili ya kutimiza agenda za Mungu, lakini agenda za Mungu hazitimiliki kama na wewe hauna. Sikiliza, katika mafanikio ya kila mwanadamu kuna sehemu ya Mungu na kuna sehemu ya mwanadamu.
Yeah.
Mungu hawezi kuplay part yako, huyo sio Mungu tena. Akiplay part yako anageuka kuwa mwanadamu. Mungu anabaki kwenye position yake na abaki kwenye position yako. Habakuki anasema nitasimama katika zamu yangu nione kile ambacho Bwana alichonionyesha. Ina maana yake Mungu kutembea kwako ina depend na position yako katika Kristo. Haleluya.
Amen.
Na tukasema agenda za shetani ni za siri kwa sababu gani? Shetani ni mtoto wa giza. Na katika hizi agenda za siri zinatumika, Biblia inasema nini? Inasema katika Luka sura yake ya 10:19 inasema Satan is the enemy, but I have given you more power than he is. Inasema shetani ndo adui, lakini nawapa nguvu kubwa kuliko jinsi alivyo. To scratch his snakes and scorpions, kukanyaga nyoka na nge under your feet, chini ya miguu yenu. Ina maana yake agenda za siri zinatumika na tabaka tatu. Kuna anasema snake ni yeye mwenyewe, ni level ya kishetani, lakini nge ni level ya mapepo, na anasema na nguvu zake is power. Power ya shetani ndio wachawi, masatanisti, watu wa giza. Sasa hawa watu watatu, hizi level tatu ndo zinazotengeneza agenda za siri katika maisha ya mwanadamu. Wewe unajua kwamba hata mapepo yaliwahi kuhudhuria kwenye kikao cha kimungu. Utaona huko chini mapepo yaliingia kwenye kikao na yakatoa nayo mipangilio yao ili kuharibu maisha ya mtu. Na tukasema kipengele cha kwanza, tukasema tukazungumzia agenda za siri jinsi zilivyo, alafu tukazungumzia kipengele cha kwanza cha pili, tukasema hakuna agenda za siri bila njama. Haleluya. Na hakuna njama bila kikao. Njama sio issue ya mtu mmoja. Sema amen.
Amen.
Njama ni issue ya kuanzia watu wawili na kuendelea.
Amen.
Hakuna kikao kinafanyika na mtu mmoja. Hata Mungu anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ina maana kwenye agenda ya kimungu juu ya maisha yako pia kulikuwa na kikao mbinguni kabla hujazaliwa. Kuna kikao kilidecide kitu juu ya maisha yako.
Amen.
Hakuna agenda za siri bila vikao. Kuna vikao vingi vya giza. Biblia inasema watu 40 walikaa wakafunga na kujiapia wenyewe hawatakula na kunywa mpaka huyu mtu wa Paulo afariki.
Amina.
Ni vikao gani vya siri vinavyoendelea katika maisha yako? Tulizungumzia na tukasema hatua ya pili na tatu, tukasema hakuna njama yoyote ile inayofanyika bila kuwa na ramani, the plan. Sikiliza nikwambie, watu wa giza wao wanachora ramani. Sema amen.
Amen.
Tulijifunza katika Matendo ya Mitume sura yake 23 mstari wa 12 hadi 15. Biblia inasema nini? Wale waliofunga siku 40 wakakaa vikao, wakasema hatutakula na kunywa mpaka tunahakikisha Paulo anafanya nini? Anakufa, ndipo tutakapokula. Biblia inasema wakatoka wakawaendea wakuu wa dini, jina la Bwana libarikiwe. Wakafanya nao kikao, wakasema sisi tunataka tumuue Paulo, lakini tunafanya kikao na nyinyi, lakini katika vile vikao tunafanya tumechora ramani. Sasa nyinyi mtakachokifanya, mumwambie jemadari mkuu wa majeshi, mkuu wa magereza, mumwambie namna hii kwamba nyinyi wakuu wa dini, ishu ya Kipaulo si ni ishu ya dini, nyinyi mnataka kuhojiana naye, mtakapomaliza kuzungumza naye mtamrudisha gerezani. Akasema kabla yule Paulo hajafika kwenu, sisi tutakuwa hapo katikati kabisa, na hapo katikati kabla hamjahojiana naye sisi tutakuwa tumemaliza. Ile ilikuwa ni ramani imechorwa. Unajua kuna watu unatembea, lakini katika ulimwengu wa giza, katika ajenda za siri, kuna plan, kuna ramani, kuna kitu kimechorwa, kuna pattern imechorwa kinyume na maisha yako.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amen.
The way tunavyochora ramani za nyumba zetu ndivyo vile hivyo hivyo kunachorwa ramani katika ulimwengu wa giza.
Amen.
Na nikawaambia kuna wakati mwingine unaweza ukaolewa, lakini ni ramani ya ajenda ya siri.
Amina.
Unapata ndoa unashangilia, lakini kumbe tayari ulishaingia kwenye mkenge.
Amen.
Kumbe yule unayemuoa ni mtu wa kiajenda, alitengenezwa kwenye ramani, ukutane naye ili destiny yako iishie hapo. Na sio kila king'aacho ni dhahabu. Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hata wewe unaweza ukaoa ukasema nimepata. Unajua kuna jamaa mmoja tulikuwa tunasali naye, alikuwa ni mtu ambaye amefanyia IT, alikuwa engineer mkubwa. Akampata mdada mmoja, nikamwambia usimuoe. Mimi nasikia usimuoe. Urafiki yetu mimi na yeye uliishia hapo. Aliongea ujinga mwingi, unanionea wivu kwa sababu ni mrembo. Sasa kama ni mrembo, ni mrembo kwako. Sio kila mrembo unayempenda ndio watu watampenda. Choice yako sio ya kwangu. Unaweza kuona ni mweupe unampenda, mimi napenda watu weusi. Jina la Bwana libarikiwe. Alitukana na kudharau. Akasema kwanza yuko kiroho sana, ananena kwa lugha. Nani alikwambia kunena kwa lugha ni kwa kiroho? Hata mganga wa kienyeji ananena kwa lugha. Ushawahi kuona mganga wa kienyeji asiyenena kwa lugha? Ukifika kwake atakwambia iko nini hiyo? Ni lugha anaanza kuongea. Tawile. Anaongea kwa lugha, sema amen.
Amen.
Sasa kilichokumkuta yule jamaa baka, kwao walikuwa na pesa na walifanya bonge, na kwao yule binti alikuwa na fedha. Walifanya bonge moja la harusi, ilitikisa. Hata sisi hatukualikwa kwa sababu tulikuwa na wivu. Kumbe sisi tulikuwa na jicho la kimungu. Na hivyo ninavyokuambia yule jamaa amekwisha, amefilisika. Siku nikutana naye alikuwa analia. Ananiambia ningekusikiliza. Kumbe yule dada ni she's flying in the night. Yeye ni ndege anaruka usiku, sio zile za mchana, anaruka usiku. Aliisha. Na kitu cha kufuata alikuwa ni mchafu, vinyesi mpaka sebuleni vya watoto. Lakini alipomuona, ukimuona wakati alikuwa binti, kabla hajaingia, amenyoka. Kumbe hiyo ilikuwa ni kimtu cha agenda. Haleluya. Niliwapa ushuhuda yule dada ambaye pastor alimwambia kwamba ile kazi umepata sio kusudi la Mungu. Alipata kazi, anakuja pastor, napata kazi, pastor akamwambia kwamba sio kusudi la Mungu. Hey, Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Mungu anakataa kazi. Mungu mwenyewe alifanya kazi siku sita. Hey, unaweza kujua maandiko, unaweza kuyasoma tu kama gazeti. Lakini ufunuo wa kimungu unapewa wachache. Pastor akamwambia sio kazi. Akasema amenipiga vita kama na kanisa, akapata hela nyingi. Kumbe hiyo kazi ni ramani ilichorwa apate kazi, wamalizane naye. Haleluya.
Amen.
Sijasema ukipata kazi usifanye kazi.
Maana nyinyi mnaelewaka maandiko, na sasa ule mke uliye naye ni wa kiramani, ule mchumba wako, mimi niko naongea.
Amen.
Maana watu wanashikaka vitu. Basi hapa apostle alikuwa anasema toka nyumbani, ushaoa, bakia na ramani yako.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wakasema sikiliza, kuna ramani nyingi. Sikiliza, ndio maana tunapoomba tunasema haribu ramani. Wewe unaona kawaida. Kuna rafiki anaweza kuleta kwenye maisha yako, ni ramani. Amekuja, kuna ramani ya kipepo, anasema msogezeni huyu hapa. Halo?
Amen.
Sogezeni huyu hapa. Akishasogea, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amekuja kutimiza ramani iliyotengenezwa. Ataanza na sura ya kimungu, lakini kesho ataonesha sura yake wazi wazi.
Yes.
Watu wengi maisha yao imeharibika kwa sababu kuna ajenda ilitengenezwa. Wewe unaweza kusikiliza, wewe unaweza kutembea ukajiona mtu wa kawaida, ukaona kwa sababu huna gari, lakini ulimwengu wa roho akikuangalia wanaona wewe ni mtu hatari sana. Wanaona kesho ni bomu litalipuka kuharibu ufalme wa giza. Wanachora ramani, wanatengeneza ajenda, wanakaa vikao. Tena na vikao vingine wanaweza kukaa na watu wa familia yako wako ndani. Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu wewe unaona leo, lakini wao wanaona kesho.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unaona ni mtu mmoja linakuja na mipesa, unasema hii ni zali, kimeletwa kimtu kiko kwenye ramani. Sema amen. Hiyo ni ramani ya giza.
Amen.
Hiyo ni pattern imetengenezwa. Na ndio maana Wakristo wengi maisha yao ni yaole kila siku, kwa sababu ramani zinapochorwa wanaanguka kwenye mikenge. Haleluya kanisa.
Amen.
Sikufanyi uishi kwa uoga, lakini ujue hili somo limekuja kufungua akili ya mtu mmoja. Sikiliza, unapochora ramani, sikiliza, hata ukichora ramani kinachofuata ni nini? Hakuna jambo la nne, ndio tunaingia hapa leo. Jambo la nne, hakuna ramani bila watekelezaji wa hiyo ramani. Sema amen.
Amen. Amen.
That is why ukishachora ramani unamtafuta mtu stadi, mtu mwenye uweledi. Unafuata, mimi nataka hii ramani yangu unitengenezee nyumba. Sema amen. Kitajengwa kitu kulingana na ramani iliyoletwa. Sasa katika hatua ya nne, nifuate vizuri hapa. Hapa nataka ufungue masikio yako ya kiroho. Ajenda za siri zinaweza kuwa zinamlenga mtu mmoja. Ajenda za siri zinaweza kuwa zinalenga familia nzima. Ajenda za siri zinaweza kulenga kanisa.
Amen.
Ajenda la siri inaweza kulenga taifa.
Yes.
Ajenda za siri zinaweza kulenga biashara ya mtu.
Amina.
Ajenda za siri zinaweza kulenga ndoa ya mtu.
Yes.
Ajenda za siri zinaweza kulenga watoto wa mtu.
Yeah.
Na hakuna ajenda bila njama. Na hakuna njama bila nini? Jambo la pili nisema nini? Baada ya njama ni nini? Kama mnatekeleza, maana sisi semeseme tu kuna kitu. Haleluya. Hakuna njama bila ramani. Watu wakikaa watachora ramani. Unajua tulisoma katika Daniel. Biblia inasema maliwali walikaa, wakuu wa mikoa, madiwani, mawaziri walikaa wakamfuata mfalme, wakamwambia mfalme uishi milele. Tunasema tunakuomba utangaze kwamba katika siku 30 ataombwa mtu, hakuna mtu yeyote atakayeombwa Mungu yeyote yule katika taifa hili isipokuwa wewe tu ataomba kwa jina lako. Utangaze na kila, na akasema hivi, na hii isifutwe kamwe kulingana na sheria ya Wajemi na Waperesi. Maana sheria ya Wajemi ikishasema ndio, hakuna kubadilika. Wakamshawishi mfalme. Lakini hiyo walipokuwa wanafanya kikao, walikuwa wamechora ramani kwa sababu wanajua kuna muombaji mmoja analengwa Daniel. Kwa sababu Daniel amebeba hatima ya taifa nzima katika ile ramani kwamba Daniel angamizwe. Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Walijua kwamba Daniel Ataomba. Ilikuwa ni ramani imechorwa vizuri kwamba hawakulenga watu wote, kwa sababu muombaji pekee alisumbua taifa na miungu yao ni Daniel. Sasa walijua kwamba Daniel anaomba mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana na jioni, na akiwa anaomba aliacha madirisha wazi.
Yes. Yes.
Wanajua katika siku 30 ataweza kuvumilia, watamkamata tu.
Amen.
Walichora ramani. Angalia jinsi walivyochora ramani. Mama yake Rebeka pamoja na Yakobo walichora ramani. Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Namna gani watamnyang'anya Esau haki yake ya mzaliwa wa kwanza, baraka zake. Kuna watu wameharibiwa maisha, kuna watu wamenyang'anywa hatima yao, wamenyang'anywa nyota zao katika ajenda za siri. Sasa hawawezi kufanya ramani bila kuwa na wajenzi ama watekelezaji wa ramani hiyo. Sikia nikwambie, hapa panakuja tabu hapa. Watekelezaji wa ramani ya giza sio tu wachawi, sio mapepo, waganga wa kienyeji. Anaweza kuwa na Mkristo anatumika kwenye ramani.
Amen. Amen.
Hapa panakuwa ni pachungu sana hapa. Hapa nataka niseme kitu.
Mm.
Nafikiri hapa utanipenda.
Mm.
Nafikiri hapa utatoa sadaka.
Mm.
Nasema amen.
Amina.
Sasa wote tunataka tuseme haleluya. Mimi sisemaki hivyo. Au utatunza, sijali hiyo, lakini acha nikupe material.
Mm.
Siendi na muhemko wako, hata nakwambia kitu. Hapa nataka ni seti kitu katika maisha yako.
Amina.
Sikiliza Biblia inasema nini? Katika Waibrania 12:15. Twende hapo. Waibrania 12:15.
Waibrania 12:15 inasema, mkiangalia sana mtu asipungukiwe neema
Muangalie sana mtu asipungukiwe neema ya Mungu.
ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka
Shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua,
na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hiyo.
na watu wengi wakatiwa unajisi kwa ajili ya hiyo. Yohana 14. Jina la Bwana libarikiwe. Yohana 14:30. Yohana 14:30.
Yohana 14:30 inasema, mimi sema nanyi maneno mengi tena,
Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena,
kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu,
kwa maana yu haja mkuu wa ulimwengu huu,
na kitu kwangu.
wala ana kitu kwangu. Huyu ni Yesu anaanza kusema na mitume sasa, mimi siwezi tena kusema maneno mengi na nyinyi. Hapa anakaribia kufa, anasema mkuu wa ulimwengu anakuja, na mkuu wa ulimwengu anakuja ni shetani, lakini atakapokuja mimi ana kitu kwangu, anidai chochote. Halo? Sasa hawawezi kutengeneza wachawi, hawawezi kutengeneza ajenda za siri kushambulia, kuharibu maisha ya mtu bila kuwa na ramani. Na ile ramani inatakiwa kuwa na watekelezaji, maagent wa shetani watakaotumika ili walichokichora kiweze kufanikiwa.
Amen.
Sasa kinachokuja ni kwamba hawatumii tu wachawi, wanatumia na watu walio ndani ya kanisa.
Yes. Amen. Mm, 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 mm.
Na watu wanaonena kwa lugha wanatumika.
Amen.
Wanatumikaje? Kwa sababu wakija wakikuta ndani yako kuna chembe chembe za kwao. Yesu anasema amekuja, lakini hakuna jambo ndani yako, hamna la kwake ndani yangu.
Yes.
Sasa wewe uko ndani ya kanisa, lakini una roho ya chuki,
Amen. Amen.
una kale kamoyo kakorosho, hutaki kusamehe. Uko kanisani, unasali, unaomba, unashikilia mambo. Wakitaka kuharibu maisha ya mtu watapitia kwako. They will use you.
Amen.
Utatimiza ajenda za siri za watu kwa sababu kuna katabia kakichawi kako ndani yako.
Amen.
Ukikosewa wewe huo uachii, utakaa na jambo miaka mitatu uachii. Mimi siwezi kusamehe, mimi siwezi yani una katabia fulani. Biblia inasema nini? Anasema anakuja lakini hakuna cha kwake kwangu.
Amina.
Kuna tabia, chuki ni tabia. Biblia inasema amchukiaye ndugu yake ni muuaji.
Amina.
Tabia ya unafiki. Unajua unafiki ni tabia ya kichawi. Unafiki ni maana yake nini? Ni kuonesha sura ambayo sio. Unavaa ngozi ya kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu. Sikiliza, ogopa. Mtu mnafiki ni mtu mbaya.
Amen.
Ni mtu anayesema ndio lakini ndani anasema hapana.
Yeah.
Na wachawi ni wanafiki sana.
Amen.
Wakiwa kanisani wana sura ya kimungu. Wananena kwa lugha hata kama maombi hayajaanza.
Mm.
Na ni wa kwanza wakosi ibada. Tulikuwa siku moja nenda kufungua kanisa sehemu moja. Palikuwa zile morning glory tulikuwa tunazifanya kila siku. Palikuwa na mama moja. Hata mimi nikisema leo nitamuwahi, namkuta yuko kanisani. Mimi nilikuwa natembea kwa miguu, yeye anaruka. Tukisema nani tunataka tununue kitu fulani, kama kinaweza kuwa ni cha hata cha kitu mfano cha $200, yeye anaweza akatoa hata $180. Tukawa tumempa confidence kubwa. Na ile kipindi kanisa tulikuwa hatuna umeme, kile kipindi cha zamani. Alikuwa anakuja na taa yake asubuhi anakuja nayo. Sasa kitu kilichokuja nishangaza, mhubiri akianza kufikia level, anaanza kutouch mioyo ya watu. Yeye alikuwa anapiga kigelegele. Sema baba, akishasema tu hivyo, mhubiri anaingia chaka. Anatoka kwenye line, anakuwa comedian. Sasa mimi sikuwa naelewa, lakini siku zinavyoendelea wahubiri wakipita anawavuruga. Akasema Mungu ni nini hii? Lakini mnyenyekevu, wa kwanza katika utoaji, wa kwanza kujazwa, wa kwanza kufika. Hakuna ibada aliwahi kukosa hata siku moja. Kumbe ndo mvurugaji mkubwa wa kanisa la Mungu. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa.
Amen.
Asema mtu wa kwenu asipungukiwe. Yaani kesha sana upungukiwe fedha, kesha sana upungukiwe marafiki, lakini neema ikipungua, neema ikiondoka, shubiri itapanda ndani yako. Na ikishapanda ndani yako itaharibu watu wengi. Unajua akitaka kutufurukia watu, watufukuzie watu kanisani, watu wa giza, they will use you, watakutumia. Utaanza kutapika nyongo, unaanza kutapika, utaongea ujinga, utaposti mafumbo kwenye status, utaposti mafumbo kwenye Facebook, utachafua watu, utatafuta watu, utatuma message, utawapigia simu, utawaambia vitu, kumbe tayari wewe ni mtimizaji wa ramani.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen. Amen. Amen.
Halo.
Amen.
Ukisoma katika Luka 22:22 Yesu anasema hivi, ole wake ili jambo litakalopitia kwake. Ndio natakiwa nifanye nini? Natakiwa niuliwe, lakini yule msaliti atakaye nisaliti ni ole kwake. Halo.
Amen. Amen.
Halo.
Amen. Amen.
Halo.
Amen.
Unaona jinsi unavyotimiza ajenda za siri? Siri za mtu mwenye hekima. Kuna mambo mengine wanaweza wakasema ambaye amemgusa brother V. Kwa kulinda imani yake unaweza ukabeba, unaweza ukaficha hiyo jambo, lakini we brother V, ili kanisa nakwambia watu ni wanafiki, sikia walivyokuwa na kusema wewe. Unaanza kumwambia vitu vya ajabu vya kanisa, na wakati kanisani naona kaa kama hii kanisa ni mbaya, you can go my brother. Unaweza tu kuwa na taratibu, ukaenda kusema makanisa yapo mengi, lakini why unakubali kutumika katika agenda za siri? Biblia inasema kuna ole juu ya maisha yako.
Amen. Yeah.
Sikiliza, laana za kimungu huwa haziji leo.
Yes.
Kuna mtu mmoja anasema, mithali moja anasema hivi, ukila chura upele hautoki leo.
Amen.
Baada ya siku tu utatoka upele. Laana ya Mungu haijaki leo. Unaweza kufanya tatizo leo, lakini Mungu akakukumbuka baada ya miaka 7.
Akaanza kudeal na wewe. Ushasahau. Wewe mwenyewe huwezi kujua kama ulikuwa kwenye ramani, ulikuwa mtimizaji wa ramani. Sasa Bwana, unajua baada ya miaka mingi zaidi ya miaka 400 ndo Mungu alikuja kumwambia nini? Miaka sijui ilikuwa miaka mingapi? Akaja kumwambia sasa Sauli, ninakumbuka Amaleki alichowafanyia Israeli. Ni miaka iliyopita. Kuna mambo mengi Mungu akusaidie neema isipungue ndani yako. Mtu ambaye neema, ukitaka kujua kama mtu unapungua neema ndani yake, ni mtu wa kulalamika tu, kanisa halitusaidii, kanisa gani hii? Hii ni tayari ni neema imepungua. Unapokuja kanisani unakuja kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Ule Yesu wa Hosana ndo anakusaidia.
Yes.
Si hauji hapa kwa ajili ya mtu. Unakuja kwa yule Mungu wa Pastor Shukuru, unakuja kwa yule Mungu wa Pastor Emmanuel, ndio unayemfuata mahali hapa.
Amen.
Lakini ukishapata neema ikishapungua, unatumika kwenye ramani. Sikiliza, ukimpoteza mtu mmoja alikuwa anasali Mungu hapa, unampoteza anaenda kufa katika dhambi, damu ya yule mtu itakuwa juu ya kichwa chako.
Amen.
Na sio juu ya kichwa chako, na kichwa cha watoto wako. Na Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati 27:20 inasema, alaniwe ampigae ndugu yake vita kwa siri, na wote waseme amen.
Yes. Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Hii ni level ya kwanza. Hawatafuti nje, wanatafuta ndani. Wanatafuta watekelezaji wa ajenda hapa hapa Hosana. Na waogopi kwa sababu unanena kwa lugha. Wanatafuta ile tabia. Sikiliza nikwambie, tabia yako. Hii tunazungumza kwanza kwenye sehemu ambayo ni hasi. Kuna sehemu ambayo una tabia chanya. Sema amen. Unajua neema ikishapungua ndani yako itasababisha unakuwa mpagani ndani ya kanisa. Na ukishakuwa mpagani ndani ya kanisa, wakija wao watakuona wewe, na wakishaona wewe wanakutumia. Sasa wewe ndio unapita kwenye mstari wa mbele, wao wanabaki nyuma. Unaharibu imani ya huyo mtu, unafukuzisha watu kanisani, unavuruga kwaya, unavuruga kwaya, unavuruga wa mama, unavuruga vijana, unavuruga wa baba. Kanisa inakosa mwelekeo, magrupu yanatengenezwa ndani ya kanisa. Umegawanya kwa sababu kazi ya shetani ni kutenganisha watu ili aweze kutawala. Sasa wewe unaingia katikati, unakula huku, unakula huku, unakula huku, unakula huko. Usiniambie mimi nawaletea taarifa tu. Unatumika wewe ni mtimizaji wa ramani ya kishetani
Amani. Amen. Yes.
na itakukosti.
Amen.
Unajua Yesu alisema ole kwake atakaye nisaliti. Na Yuda akamsaliti Yesu Kristo. Kilichomkuta ni nini? Alienda kujinyonga mwenyewe. Kuna watu wanajinyonga kiroho. They are not there. Wamekufa, wamepoteza. Lakini Mungu wa mbinguni akusaidie usitumike kwenye ramani ya giza.
Amen.
Ninaongea na mtu hapa.
Amen, amen, amen.
Sijui kuna mtu ananielewa.
Amina.
Na wengi wametumika vya kutosha. Tatizo ya maisha yao iendelee yake. Laana imewasikiliza. Biblia inasema nini? Heri watu kukaa pamoja kwa umoja. Hii kanisa ni familia. Watu wakisikiliza, kanisa ni familia kubwa kushinda baba yako na mama yako. Kwa sababu baba yako anaweza kukupenda, hawezi kutoa pepo, lakini kanisa ambayo ni familia, we can come, tunakesha, tunafunga, tunatoa pepo na kuwa mzima. Yaani sisi tuna umuhimu tena zaidi. Familia yako ni muhimu, lakini sisi pia tuna umuhimu tena zaidi. Hatujasema ukatae familia yako. Biblia inasema mtu ambaye anashinda kuhudumia familia yake ni mbaya kuliko hata mpagani. Mama yako hata kama ni mchawi, unatakiwa kumhudumia. Give her food. Mupe chakula, mupe mavazi, peleke hospitali. Lakini mkiingia kwenye maombi mnapambana. Sema amen. Sema amen.
Amina, amen.
Hatufundishi kugawanika na familia kwa sababu unajua ile makanisa yanafundisha kwamba mama yako ni mchawi, usimhudumie. Ombea, una power, beba fedha, piga maombi umpelekee. Hatafanya nao chochote. Walioingia kwenye ramani ya kumuua Yesu Kristo ni mlinda hazina wake. Na walikuta ndani yake mna tabia. Yuda alikuwa na kitabia kimoja cha kupenda fedha.
Maana wakati Mariam amekuja, Maria Magdalena amemwaga marashi kwenye miguu ya Yesu Kristo, kilimwambia Yesu, kwa nini ameharibu hii? Si tungeenda kuuza tukawapa nini maskini? Kilikuwa kina katabia kakutaka fedha. Sasa ile wakaona kwamba ili tumalize Yesu Kristo, tunjia iko hapa. Iko hapa. Wakampa vipande 30 vya pesa. Akamuuza Yesu Kristo. Ramani ikatimia kwake. Kuna watu wengine kwa sababu ya tamaa ya fedha. Kuna watu wana tamaa ya fedha. Ile tamaa ya fedha watapitisha ramani. Unajua wakati mwingine wakitaka kukumaliza wataangalia tabia yako ikoje. Waangalia unapopenda tabia ya fedha, una tamaa ya fedha, watakuletea limtu limoja lenye fedha lilije likuoe. Na kwa sababu unapenda fedha, ulizaliwa benki, tayari umeingia kwenye mkenge. Yesu aliposema nina kiu, hapo ndipo walimletea nini? Sumu. Na kuna ramani nyingine inatimilika kwenye maisha yako inatumika kwa sababu wakati mwingine Biblia inasema tu iweni na nini? Na kiasi. Penda kwa kiasi, hurumia kwa kiasi. Unajua kuna huruma nyingine ni za kipepo, sio Roho Mtakatifu. Huruma zikipitiliza, unahurumia kila mtu unayemwona, utatumika kudestroy maisha yako wewe mwenyewe.
Amen.
Kuna watu wanajuta leo kwa sababu ya huruma iliyopitiliza. Moyo unakataa, lakini yeye kwa sababu na wanajua kwamba huyu atasaidia tu, huyu ana moyo wa kuhurumia sana, watakutumia kwenye ramani na maisha yako. Na sisemi usisaidie watu. Unajua mimi nilikuwa na moyo, mimi the way Mungu aliniumba, nina huruma sana na watu. Mimi niko radhi nikose kitu nimpe mtu mwingine, lakini ilikosti maisha yangu. Kuna majeraha niko nao mpaka leo. Siwezi kumlaumu shetani, ni mimi mwenyewe. Huruma ilipita, trust ilipita, kuamini watu kulipita. Utatumika kuharibu maisha yako mwenyewe.
Amen.
Kuna siku moja nimeona mtu, siwezi kutaja ni maeneo gani. Nilikuwa nimetoka nje ya nchi, nimetoka kuhubiri. Tena ile safari ilikuwa safari ya baraka, nilikuwa nimepewa dola nyingi sana. Bwana asifiwe sana. Nimeshuka, nilikuwa sehemu, naona mtu mmoja ananiambia, kaka samahani unisaidie. Wakati alikuwa amekaa pembeni ya Noah, mimi nimekuja nimsikilize, kumbe nyuma yake kuna bouncer yuko nyuma yake. Kumbe washachora ramani fedha yangu yote, washaichorea ramani kwamba hatakula hizi fedha. Sasa nilikuwa nazo zimejaa kwenye wallet, linatuna huku. Nataka nizibadilishe kwenye shilingi niziingize kwenye akaunti yangu. Wakati nimesogea nimsikilize, lile libouncer lilikuwa nyuma ya yule jamaa, pa ndani Noah inawaka, wanaondoka na mimi. Walinikaba. Unajua kukaba? Kumbe kuna kukaba na kukaba. Nilifanya siku 2 au 3 siwezi kugeuza shingo, nikigeuka na geuka hivi. Naongea kama robot. Wakaanza sasa kuchomoa fedha, wakachukua, nilikuwa na simu 3 wakachukua. Alafu wakaniambia leta password, wakaingia kwenye password palikuwa kama 670,000, wakachukua. Wanaambia pigia ndugu zako simu, bila hiyo unakufa. Walianza kutembea nami tangia saa 2 asubuhi, wakaniacha saa 8, wananifinya. Alafu akaingia na mimi sehemu moja hivi, mvua ilikuwa inanyesha nyesha, wakachukua na raba, alikuwa amepiga raba moja kali sana, wakabeba na raba. Alafu wakapunguza mwendo wa gari, wakanipiga teke, ta, nimeruka huko pa, nimechubuka huko. Sasa kwa sababu nilikuwa nimechanganyikiwa, naanza kukimbia kama mwewe, sijui naelekea wapi. Na kuanzia siku hiyo akaniambia, kaka samahani, sikufahamu, sikujui. Kilichoniponza ni huruma yangu, na sio kama sio Bwana. Maana huyu mmoja akasema huyu unatakiwa tumuue tu. Mmoja akasema hapa tushachukua vitu vyake tumwache. Sasa ule baba mkubwa ule ndio alikuwa na roho mbaya. Ule mzee alikuwa mtu mzima. Kumbe wazee wanaingia kwenye mambo ya namna hii. Nikalitupa, nimeanza kukimbia kimbia ovyo ovyo, sijui naelekea wapi. Kumbe network imepotea.
Ndio baba mmoja akapiga gari kwa alikuwa anatufuata nyuma, aliona akanikimbilia, aliponiona kijana akasema ndio mwingine huyo. Nikaanza mbio. Akanifuata akaniambia njoo njoo, tulia tulia, njoo ingia kwenye gari. Nikasema siwezi. Siwezi kuingia. Akasema nimehema, siwezi kuingia, sauti yote imekatika. Kumbe sauti yako inaweza kukatika kwa sekunde. Sikiliza, kwenye maisha hatukatai kusaidia watu. Unaweza kutumika kwenye ramani kwa sababu moyo wako umepitiliza.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Niliolewa tu naye kwa sababu nilimhurumia. Hawaolewi na mtu kwa sababu umemhurumia. Sio baba yako.
Yes.
Wala sio mama yako.
Yeah.
It's not your father.
Amen.
Kwenye ndoa tuone kwa sababu nilikuhurumia. Wale wote mlihurumiaka waliwaua.
Amen.
Unajua kuna vitu vingine ni vizuri lakini visipitilize. Hata asali ukila sana inakuwa mbaya. Huruma isipitilize. Misaada isipitilize.
Amen.
Wewe sio Mungu. Yesu alikuwepo duniani, aliacha viwete wengine. Ule jamaa alikaa kwenye mlango mzuri. Si Yesu alikuwepo, alimwacha. Petro ndo akaja kumsaidia. Aina wote asaidia watu wote. Wengine watakuja kusaidiwa na kina Petro. Ninaongea na mtu hapa?
Amen.
Naongea na mtu hapa?
Amen.
Shetani anaweza kukubana kwenye ramani. Huko unatimiza ramani ya kishetani. Wewe mwenyewe you are destroying your own life. Huko unaharibu maisha yako kwa sababu kuna katabia kamoja wamekaona ndani yako kanawasaidia.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amina.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho kiko ndani ya Wakristo. Mtu amefanya ujinga leo, amefanya kesho, amefanya kesho yake, amefanya kesho yake, hauchukui hatua. Hata Mungu mwenyewe anakuvumilia katika unafika wakati anachukua hatua juu yako.
Amen.
Sasa wakishaona wewe ni bwana msamaha, watakutumia kuharibu maisha yako mwenyewe.
Amina.
Halo.
Amen.
Shetani, Yesu anasema shetani amekuja kwa lakini ana sina neno moja. Jichunguze ndani ya moyo wako. Wewe wakikukosea huwa usamehe. Jambo la tatu. Sikiliza, mapepo pia yanaweza kutumika kutimiza ramani. Sikiliza, wakati Mungu, hii ilikuwa ni Mungu alikuwa na ramani, alikuwa anataka kumaliza nini? Mfalme hapo, kwa sababu alikuwa asikie ameharibu taifa. Mungu alikuwa anajiuliza, nitafanyaje niweze kumharibu huyu mtu wa Ahabu? Biblia inasema pakatokea pepo moja likasema, mimi Bwana niko hapa. Mungu akasema, wewe ni nani? Akasema, mimi ni pepo ya uongo. Nitaingia kwenye vinywa vya manabii wake. Kama manabii wa siku za mwisho, nabii anafanya mwaka mzima hajawahi kufunga, anakulaga tu, lakini anatabiri. Hajawahi kufuata siku 10, hajawahi kufuata siku 7 kwenye maombi, anataka tu kutabiri. Yuko kwenye Facebook masaa 24, hajawahi kuwa hata na kikao na Mungu hata cha siku 21. Hajawahi kuwa na kikao na Mungu hata siku 40, mwaka mzima, miaka mitatu. Kwanza tangu anaanza unabii, hajawahi kufunga hata siku 40. Na ndio maana kuna wakati mwingine tunabana watu wasitabiri ovyo ovyo ndani ya kanisa, watu wanasema kwamba wanawaonea wivu.
Amen.
Kwa sababu unatakiwa kwanza ufundishwe.
Yes.
Unatakiwa upitishwe kwenye moto.
Amen.
Maana unaweza kutumika kwenye ramani.
Amen, amen.
Ukaibuka tukamwambia tu fulani, wewe mke wako yule. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana anasema uende China. Bwana hajasema ende China. Onazi Pastor Emma anavyosota kule juu. Nani anaweza kwa hiki kizazi kipya cha manabii? Manabii wa TikTok. They are there kuomba pesa tu. Unajua wameharibu maisha ya watu wengi, wametumika kwenye ramani.
Amen.
Kabla hujasema na watu wa Mungu, kaseme na baba yao.
Yeah.
That is why Pastor Emma yuko kule. Akishuka hapa, hata akiniambia kwamba Bwana anasema niende sehemu fulani, nitaenda tu kwa sababu alikuwa anaongea na Mungu kisha anakuja kuongea na mimi.
Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio maana tulia hapa.
Amen. Yes.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nataka nimalizie siku ya leo hapa. Watekelezaji. Nani mtekelezaji wa ramani yako? Yeremia waliotekeleza ramani ya maisha yako kutaka kumuua, waliokaa ili wakachora ramani ni ndugu zake wa Anathothi. Anathothi ndo kwao na Yeremia, na ndugu zake ndo walikuwa watimizaji wa ramani. Kuna wakati mwingine ndugu zako wanaweza kuinuka tu wanakuambia kwamba wewe usisali tena hosana. Mungu wa mbinguni atusaidie sana.
Amen.
Na wewe ukakubaliana nao, kitakachokukuta kesho ni wewe mwenyewe. Leo tutaharibu watimizaji wote wa ramani. Mungu akuepushe na muoaji ramani. Mungu akuepushe na kazi inayoletwa na ramani ya ajenda ya giza. Mungu akuepushe na marafiki wanaoletwa. Niliwafuatilia mfano ule pasta ambao kile mtu limoja lilikuja kutoa gari, anahubiri, linasimama tu haleluya, linatoa gari. Na akasema asante Bwana umenikumbuka. Bwana amekukumbuka. Kesho utaoa watoto wako. Kuna mtu anaweza kuingia hapa kanisani, anaonekana ni wa kiroho, ana support everything. Atasema usisupport, sema amen. Maana nyinyi mnaelewaka kinyume tu, amelewaki katika amen.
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 Hallelujah.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna siku moja zamani tulikuwa kanisani kwetu na mtu mmoja aliibuka akawa na support sana. Sasa siku moja kwa bahati baba yetu alikuwa babangu wa kiroho ni nabii, akasema najisikia kwenda kwenye nyumba ya jamaa na twende wakati ambako yeye hayupo. Tulipoenda kumbe yupo. Tumeingia sebuleni kwake, tumekuta ameweka vinyago, anapiga magoti, vinyago vimechorewa sebuleni kwake. Amekaa kwenye kamrago kadogo pale anafanya maombi na vinyago. Tulipokuja kufumua hiyo, alikuwa ameharibu maisha ya mabinti wa kutosha kanisani kwa fedha yake. Na kwa sababu mabinti nao walikuwa na katabia ka kishetani kalikuwa ndani yao, kakutaka mpunga. Mungu akawaletea mwenye mpunga. Amen. Amen.
Amen.
Nimesema vibaya?
Hapana.
Ndio maana hata mnitunzi kwa sababu si nimesema vibaya. Mkae na fedha yenu.
Amen.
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 Mungu akubariki sana.
Amen.
Inaeleweka hapa?
Amen.
Mchunguze kila anayekusogelea. Usimchukie.
Yeah.
Mchunguze. Zana analetwa kwenye ramani.
Yes.
Kuna dada moja, acha nimalizie hapa. Alikuja kanisani akawa na bidii sana. Akampenda, akawa rafiki yake na dada moja. Tukamwambia dada, huyu mtu amekuja, umchunguze vizuri. Hakusikia. Ule dada akamwekea mchongo. Ule mchongo aliyemwekea akamuunganisha na mtu limoja. Unajua kuna mtu mwingine anaonekana na kupenda, wewe ujiulize, kwa nini yeye akuletee tu wanaume wasimoe yeye? Kumbe yeye anakula hela, ashauza huyo. Na huyu ambaye amemuuza ana ukimwi. Akaunganisha unganisha madude madude madude, ule dada akaingia kwenye mkenge akaolewa. Na ukimwi si leo watu wanaweza kuishi na ukimwi. Kile kipindi cha zamani ule ukimwi ulikuwa unatoa mabaka mabaka, mtu anakuwa kama nyani. Ndio kile kipindi. Akaingia kwenye ndoa. Baada ya mwaka ule dada akaanza kunywea, akaanza kuharibikiwa, akaanza kuharibikiwa. Baada ya miaka 4 ule dada akaanza kutoka toka mabaka, dada alikuwa mrembo, mwanaume kwanza akafa. Baada ya kufa ndo sasa wakaanza wakamchukua kwao ule dada. Walipompeleka kwao, wakaenda kwanza kumpeleka hospitali wajue tatizo ni nini, wakakuta kwamba amekwisha na ukimwi ulishamla. Wanafuata historia, kumbe ile hata siku walifanya vipimo, kilitoa fedha kuchakachua vipimo vya ukimwi na ndoa ikafungwa kanisani. Yule dada aliyekuja kanisani, rafiki yake Ndo alitumika kuharibu. Tena yule ambaye alikufa, alikufa kifo cha maumivu yule dada. Ukimwi ulimuua. Na alikuwa nabii mzuri kanisani. Alikuwa nabii wa ndoto, akilala anaweza kutoka na ndoto 14 na zote akizisema zinatokea. Lakini mwenzake alikuja karibu yake. Na ndio maana chunguza aliye kando yako.
Yes.
Sio dhambi. Mpende mtu lakini mchunguze.
Amen. Amen.
Anaweza kuwa anaongea kwa lugha ya kiramani ramani bila wewe kujua.
Yeah.
Hapa nimekazia sana kwa sababu maisha ya Wakristo wengi yanaharibika kwa sababu ya kutrust watu bila kuwa na uchunguzi. Maisha ya Wakristo yameharibika kwa sababu wanakuja kanisani lakini kuna chembe chembe za shetani ndani yao. Muna tamaa ya fedha, muna chuki, muna kutokusamehe, muna uongo mwingi. Sasa ukishapita hapo watabeba kitu wanaweka mdomoni mwako, una spread fake news ndani ya kanisa, inavuruga imani ya watu.
Amen.
Sasa pambana na kujisafisha wewe mwenyewe ndani kwa ndani ili maisha yako yasitumike. Ole wake litakalopitia kwake. Biblia inasema makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake aletayo makwazo.
Amen.
Huyu ni Luka 17 mstari wa kwanza.
Amen.
Sasa unashindaje ajenda za kishetani? Unatakiwa kufanya maombi. Hii ni jambo la kwanza. Hautaharibu, maana jambo lililofuatia ni kwamba kalenda za kiajenda, hakuna ajenda bila kalenda, lakini siwezi kuzungumzia leo. Nataka niishie hapa. Maombi inakuwezesha kuharibu ajenda za siri. Mtu anayeomba hatashtushwa na maneno waziwazi hivi ghafla. Sikiliza, hata kama una ule uwezo wa kucapture, wa kukamata message ya kimungu, kwa sababu unamwita Mungu, Mungu atafunulia hata mtu wa pembeni yako. Kuna watu hawana uwezo wa kupokea message kutoka kwa Mungu. Na tutafundisha kwa nini unashinda kupokea message. Kuna mkao wanaokaa unashinda wao kupokea message ya kimungu. Lakini kwa sababu unamtafuta Mungu, Mungu atafunua kwa watu wakuambie kwamba kuna danger katika maisha yako.
Amen.
Maombi ni muhimu ndani ya kanisa. Sikiliza, siku moja ndani ya ibada inaweza kuharibu kalenda ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa miaka 3 mbele yako.
Yes.
Siku moja ndani ya ibada inaweza kuvunja ajenda za giza. Na ndio maana unapoelezwa kuomba, usitake tukubembeleze, unatufanyia maringo, ni kwa ajili ya faida yako.
Amen.
Si tena nitawakomoa, mimi sitaenda leo, hawataniona. Sawa, endelea kwa nyumbani kwako. Siku litakukuta. Sisi tutafanya ibada ya kukuzika, haina shida. Tena kwenye msiba ni sehemu nzuri kuhubiri. Maana watu wanaoga, wanapiga nyundo za kutosha, watakuja kuokoka kesho. Mnipe tu mahubiri ya kwenye msiba uone nitapiga injili. Nilishawahi kupiga injili moja Mwananyamala. Nilipiga injili, wasanii walikuja na dread zao kuja kuokoka. Kama nao utakufa, tutahubiri. Tena nitaomba nipewe mimi. Sasa hutaki kusikia. Ukielezwa kuja kwenye maombi, unahangaika hangaika, unapita pita huko na huko, shetani atakushtua na kitu kimoja. Unajua unaweza ukashtushwa ukakosa msaada. Tunafika tumechelewa.
Amen.
Lakini wakati ndo huu, tuko nyakati za mwisho, ajenda za siri ni nyingi. Ukisimama kwenye maombi, Mungu atakuepusha.
Amen.
Daniel anasema nini? Nilipokuwa ningali ninasema katika maombi yangu, malaika Gabriel alishuka ghafla. Daniel 9:21. Katika maombi kuna information. Ukishapata taarifa utakwepa ajenda nyingi. Ukiomba Mungu, ule mtu akija naletwa na ramani, Mungu atakwambia huyu anayekuja kukuoa ni mtu, ni agent wa ajenda za siri. Kama kuambii, utaikuta waziwazi mitaani, unaanza kupigwa story mbaya kwa ajili ya huyo mtu.
Amen.
Kwa sababu Mungu anakupenda na anataka kukusaidia.
Amen.
Uko tayari tuombe Mungu?
Amen. Amen.
Nataka tuje kwenye maombi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninakushukuru kwa ajili ya somo hili.
ninakushukuru kwa ajili ya somo hili.
Nipe kwanza uwezo
Nipe kwanza uwezo
wa kusikia
wa kusikia na kutenda.
na kutenda. Acha niseme na kanisa, kama kuna mtu yeyote kwa wanawakati alitumika hapa kanisani, ulitumika tu kama agent wa kutimiza ramani ya kipepo.
It's time to repent. Ni wakati wa kutubu. Unakuja tu utuone kwa siri, we are going to pray for you na Mungu atakusamehe, maana pigo la Mungu litaendelea kukutafuta miaka inayokuja.